Jambo lingine la kusisitiza ni siku ya kilele ya tarehe 29. Yote inaweza kafanyika kwa ubora sana, lakini kwenye kilele wanasema jambo hupimwa mwisho. Hata mbio zinapimwa mwisho. Aliyeanza kukimbia hana maana sana kama atamaliza wa mwisho. Lakini anaweza kuwa umechelewa kutoka lakini ukamaliza wa kwanza ukawa ndo mshindi. Kwa hiyo siku ya kilele sasa ndo mwisho wa shughuli yenyewe, hapo ndipo kwenye kila kitu. Kwa hiyo tuwaombe, tunatumia fursa hii kuwaomba washabiki, wapenzi, wanachama na yeyote ambaye anapenda burudani, siku ya tarehe 29 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa tujitokeze kwa wingi. Kutakuwa na mambo mengi sana mazuri. Nafikiri watu watakuwa wana relate na miaka iliyopita, lakini niwaambie tu kwamba this time around, wakati huu, mwaka huu kutakuwa na surprises nyingi sana. Kwa hiyo usipange kukosa. Kuanzia sasa lazima katika ratiba yako siku hiyo ya Jumapili uitoe kabisa, uidedicate kwamba hii ni siku ya kwenda kwa ajili ya shughuli ya wananchi. Tuje kwa wingi. Wakati huo tutakuwa tumeshazindua jezi zetu kama alivyosema mwenyekiti wangu hapa. Ni jezi nzuri ambazo sisi ambao tumeshaziona tunazifahamu ni nzuri kuliko za msimu uliopita. Ingawa msimu uliopita unajua tulipata changamoto, tulipata maoni mengi sana kwa sababu bana msitoe jezi nyingine kwa sababu hatuamini kama zitakuwa nzuri kama hizi. Msije mkakosea mkajifahamu mnataka ku design sana mkakosea, hizi zilikuwa kiboko. Tunaambia sasa hizi za safari hii ndio kiboko zaidi. Hii ni challenge tumejipa sisi wenyewe kila mwaka kutoa kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo watu watenge bajeti zao kidogo kwa ajili ya kununua jezi mpya, watenge bajeti kidogo kwa ajili ya kupata kiingilio kwenye uwanja. Hakitakuwa kikubwa ili watu wananchi wengi wafike, lakini lazima utenge muda. Kwa hiyo siku ya Jumapili ni waombe wa dedicate kwa ajili ya kuja kusherehekea kwa pamoja. Kuna mambo mengi sana makubwa na mazuri. Kwa hiyo ni event ambayo usiplani kuikosa. Baada ya kusema hayo, nadhani katika swala zima la wiki ya mwananchi tumezungumza vya kutosha, na labda nimrudishie mwendesha shughuli.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.